Ebana, nilichokuwa nikikitegemea mara nyingi basi nahisi kwamba kimeenda ndivyo sivyo, kwa sababu Harmonize kwa muda huu ngoma zake zimekuwa zikifanyiwa challenge kwa kiasi kikubwa sana. Ebana, madansa mbalimbali wamekuwa wakionekana wakiwa wanafanya challenge ya ngoma hii. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho nimekishangaa ni mara ya tatu sasa ngoma ya kwake Harmonize anaifanya Angel Nyigu. Hii inakuwa ni ya moto zaidi kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimwona Angel Nyigu afanyagi challenge za ngoma za kwake Harmonize, na ameifanya tena barabarani akiwa na vibe la kutosha, yani energy ndio usiseme. Energy ilikuwa kama vile ndo amelipuka kwa mara nyingine baada ya mashabiki wengi kujiuliza katika ile video ya kwanza, kwa nini Angel Nyigu mbona alikuwa afanyagi challenge za kwake Harmonize? Kipindi hichi hapa imekuwaje? Mbona anazifanya za kutosha? Inawezekana kwamba Harmonize amemlipa Angel Nyigu kufanya challenge hizi, au Angel Nyigu ndo anajisogeza kwake Harmonize, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma ni kama vile Angel Nyigu alikuwa yuko mbali sana na Harmonize, na nafikiri kwamba katika kipindi ambacho Angel Nyigu alikuwa katika lebo ya WCB anafanya nao kazi, ndicho kipindi ambacho alikuwa hawezi kufanya challenge na nyimbo za kwake Harmonize. Na Harmonize kama unavyojua mara nyingi zaidi alikuwa anawaattack WCB. Maybe inawezekana kuna swala ambalo lilikuwa limemfanya yeye mwenyewe binafsi kutokuweza basi kuwakwaza mabosi zake, ila kwa sasa hivi amekuwa akifanya challenge hii ni mara ya tatu. Ngoma ya Harmonize ipo katika page ya kwake Angel Nyigu. Wengi wanajiuliza, wewe mbona ulikuwa ufanyagi challenge hii? Je, mnafikiri kwamba ni kipi? Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi ninaanza kushangaa, labda Harmonize amedondosha mtonyo mrefu. Je, kama Harmonize amedondosha mtonyo mrefu, lengo lake ni nini katika swala zima la ngoma hii kufika mbali? Angel Nyigu kuipeleka mbali pamoja na madansa wote Tanzania nzima kuipeleka mbali, au ni Angel Nyigu mwenyewe ameamua kujisogeza kwa upande wa kwake Harmonize? Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, Angel Nyigu kuifanya challenge ya kwake Harmonize na madansa wengine wengi katika nchi ya Tanzania. Bye bye for now.